Asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tena. Watoto. Bwana asifiwe watoto. Amen. Kule nyuma ya mama. Bwana asifiwe. Kando ile Bwana asifiwe. Katikati Bwana asifiwe. Hapa mbele yangu Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Oh. Mungu ni mwema na Mungu ni mwema wakati wowote. Bwana asifiwe. Ni kusudi lake siku hii ya leo tuko mahali hapa tukitarajia neno ambalo itatuletea ukombozi wa roho zetu. Bwana asifiwe. Kwa maana ukombozi ulija na Bwana Yesu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ukombozi wa kutukomboa katika utumwa wa dhambi ulija na Bwana Yesu. Hiyo Yesu wakati alikuwa akiondoka mahali hapa, nani tuko naye hapa? Tusome Biblia hapa. Oh, okay. Nataka tuangalie katika Yohana 14, mstari tuanze hapo 26, tuteremke kidogo hapo.
Huu ni the Gospel epistle of John chapter 14 from verse 26. Nataka kusoma. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Can I proceed?
Endelea kidogo.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba.
Haya, tuende 16 mstari wa 8.
19 and verse 8. I proceed. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile Praetorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini
Yohana 16,
16.
16 mstari wa 8.
Sawa sawa. 16 verse 8. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tujadili haya mambo mawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Okay. Mtu anashaka kidogo. Sijui hata wewe unafurahi, usifurahi kwa maana uko katika mahali hapa. Bwana asifiwe. Hata meno yako ingekuwa iko mbele kuliko kenguru yangu. Na kenguru yangu unaiona vizuri.
Okay, tuko hapa, tuko mahali hapa ni kwa sababu ya Yesu tu, ule alileta ukombozi wa mioyo yetu ili tutoke katika utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutoke utumwa wa dhambi. Hapa jana kuna watu walipokea Roho wa Bwana, huku hamkuupokea ili mwende mkalale, ati kwa sababu umeandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Ati kwa sababu wewe umeondolewa katika kitabu ya Ibilisi unaenda kitabu ya uzima, ati wewe unaenda kulala. Ukilala, Yesu kila jioni, tukiangalia katika maandishi, Yesu kila jioni alikuwa anaenda katika mlima wa
Mzaituni,
Mzaituni. Bwana asifiwe. Na analala huko akiomba. Yeye alikuwa na Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Na alikuwa analala wapi? Bweha ziko na
mapango
mapango na ndege ziko na viota.
kuna vyote.
Lakini mwana Adamu hakuwa na mahali ya kulala ama ya kukaa. Hakuwa na blanketi ama moto alikuwa anawasha huku Mzaituni, lakini alikuwa anajipeana mbele za baba yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anajipea kwake. Lakini sisi mtu akipokea roho anaenda kulala. Unasema umeandikwa katika kitabu cha uzima. Hii ni uongo wa Ibilisi. Ule alitukomboa alikuwa analala Mzaituni, mlima wa Mzaituni. Na mimi nalala kwa kitanda. Sitaki, nataka kuomba nusu saa niende nikalale. Sasa hata wewe fikiria vizuri. Ule alileta ukombozi hakuwa akilala. Na yeye ukipokea roho naenda kulala. Atoe kwa maana yao umeandikwa katika, hii ni uongo wa Ibilisi. Yesu hakuwa namna hiyo. Na sisi Yesu alitaka tujifananishe naye, lakini sio, Bwana asifiwe, sio mtu hapa duniani. Usijifananishe na yeyote hapa duniani, kwa maana mimi nalala. Unaweza kusema Kasee ndio kanao ama Ngugi ndio anajua Mbeti ndio anajua kuomba, lakini Beti na ukishikwa na usingizi ulale. Na mimi nitasema Beti aliangu, Ngugi aliangu, anguka. Gathee kalilala kakaisha. Yesu akasema tujifananishe na nani? Na yeye. Bwana asifiwe. Sio mtu hapa duniani, sio mtu hapa duniani. Ule alileta ukombozi ni Bwana yeye, ili akatupea roho wa kutuonyesha dhambi zetu. Bwana asifiwe. Roho wa kutuonyesha nini? Dhambi zetu, lakini si roho wa kukuonyesha dhambi za ndugu yako. Bwana asifiwe. Ikiwa ule roho uko nayo, unatafuta maovu yaliyomo ndani ya ndugu yako ama dada ama mwingine yote ule, huo si roho wa Kristo. Bwana asifiwe. Roho wa Kristo ni ujue dhambi zako, kwa maana wewe mwenyewe utaulizwa dhambi za nani? Bwana asifiwe. Utaulizwa dhambi za nani? Ikiwa ni dhambi zako utaulizwa. Sasa unaenda kutafuta uovu wa ndugu yako namna gani? Ukitafuta uovu uwe ndani, hutaona dhambi zako tena. Ukiwa unamtafuta ndugu yako, tuko na ndugu. Ndugu tumeishi naye miaka ngapi sasa? Bwana asifiwe. Ndugu tangu 1992, 92, 93, oh, 94, 95, 90, 92 tulikuwa mahali inaitwa Area 2. Tulikuwa Area 2 wakati huo. Na hapo ndio tulianzana na ndugu. Kutoka wakati huo tukaenda Area 4, tukatoka Area 4 tukaenda tena ile ya chini, tukarudi tena ya juu, tukaenda Doni, tukaja Nebule, tukaenda Karuguru, tukaja Mebuli za mahali tuko huko kote ni Mungu alikuwa anatuongoza. Bwana asifiwe. Alikuwa anatuambia nitapromote, tapatia ni sasa nyumba ile mnaweza kutoshea. Wakati 2021 mwezi wa 10 tukaja Nebule ya juu, akatupatia nyumba. Hiyo nyumba hatungeweza kutoshea. Akamwambia hii mtamuondoa hapa nimpeleke mahali mtatoshea vizuri. Vizuri, ni mahali tuko sasa. Huyo ni Yesu. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali tuko sasa. Hata nyinyi mkija mahali pale mnaona ni pazuri. Wamama wanapata mahali ya kujiombea, wazee wanapata mahali ya kujistiri, wanakaa kule. Bwana asifiwe. Lakini zote tunatoshea wapi? Huyo ni Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo Yesu alitupatia Roho Mtakatifu wa kutuonyesha dhambi zetu. Bwana asifiwe. Si dhambi za wengine. Ukiona sasa tuko na ndugu hiyo miaka yote, sishughuliki na ndugu ati aliongea nini ama alifanya nini. Bwana asifiwe. Yeye anaongea ujasao moyo wa nani? Wake. Mimi niko hapa mbele zenu, siongei ya Ngugi ama ya brother, naongea yaliyomo ndani ya moyo wa nani? Wako. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuongea mambo yako, lakini Ibilisi anakuambia huyo mwingine anakuharibia jina. Anakuharibia jina gani? Na wewe roho yako ndio mbaya, wewe unaona dhambi za wenza. Ukiona dhambi za wenzako, Bwana asifiwe, hutaona dhambi zako. Kwa hivyo Roho wa Bwana nyinyi mlipokea, si uende utafute hao wengine tu wewe unaona huyo mwingine hatendi vizuri, wewe tenda ile iliyomo nzuri iliyomo ndani ya moyo wako, lakini ujitahidi, kwa maana Roho wa Bwana hakuja ili ujue dhambi za wenzako, ni uelewe dhambi zako. Kwa hivyo ukijua dhambi zako utaenda kuishi na mtu yeyote yule. Bwana asifiwe. Ukiona dhambi zako hakuna mtu hamwezi kuishi naye, kwa maana unajishughulisha na dhambi zako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa huoni dhambi zako, ule anakukwaza ndio adui yako, na adui yetu ni mo. Tunaimba nani? Tunaimba wimbo namna gani? Thũitũ shaitani ibeni Jesu nĩahotete na gĩkuũ gĩake, ndarĩ na hinya ona nini, niwe mũhoteku na mũhũthũ biũ, tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ
Arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega,
thũitũ shaitani
na hinya wake,
Jesu nĩahotete
na gĩkuũ gĩake, ndarĩ ona hinya ona nini, niwe mũhoteku na mũhũthũ biũ.
tondũ
Jesũ arĩ mbere kwa Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega.
Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena wona waotana
Mbara ya thĩ ĩno, Jesũ nĩagakũhe thũmbĩ ya ũnene, ũgatũũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno.
Jesu tondũ
Jesũ arĩ mbere kwa Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega.
Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo Yesu ndio nini? Huyo Ibilisi ndio adui ya nani? Adui ya adui yangu kuwa mwokovu. Adui yako ni mmoja, naye ni Ibilisi, na wewe ndio unambeba. Ibilisi haendi miguu. Ibilisi anakaa ndani ya mioyo ya watu, na yeye ndiye mpinga ambaye anapinga Kristo ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa maana akiwa ndani ya moyo wako anajifanya kuwa yeye ndiye Mungu.
Akiwa ndiye Mungu ndani yako, wewe ukitaka kuomba na kuambia saa ya maombi sio haya, kwanza tangulia ufanye hii, ufanye hii ingine, baadaye ndio utaenda kuomba. Sasa unatangulia gani? Unatangulia ya kimwili, alafu Yesu ndiye anakuwa mkia. Yesu akiwa mkia, ukienda kuomba ndio unakuta unazingirwa na usingizi na uchovu. Bwana asifiwe. Ukizingirwa na usingizi na uchovu, roho yako inakuwa giza. Na maandiko yanatuambia njia ya mwenye dhambi ni kama giza, hajui kimkwazacho. Ndio ukiamuka kutoka kwa usingizi ule uko nao, unaona ndugu yako ndio anakukosa na ndio shetani, na unamtegemea tu wewe ndio unaharibu roho yako. Ule anaharibu roho yako anakaa ndani yako, si ule mnaishi naye, si bwana yako, si mke wako. Bwana asifiwe. Ule ambaye anaharibu roho yako ni ule ambaye anaishi ndani yako, naye ndiye anaitwa Ibilisi, na huyo ndio adui yako. Adui yako ni moja tu, si bwana, si mtoto wako, si jirani yako, si yote ule. Adui yako ni Ibilisi adumuo ndani ya moyo wa nani? Wako. Na ndio unakuta hataki mtu ambaye anajiombea. Ukitaka kujiombea na kupatia vikwazo nyingi mpaka lo. Bwana asifiwe. Kwetu watu wanakuja wengi, na akitoka huko unasikia mtu akisema niliwekwa njia ya kwenda mbele, lakini akirudi kwake anaambiwa ni Ibilisi, sinajua ni wewe yule tu. Unajua vile tunakaa hapa hapa, kazi ni nyingi, ni nyingi. Kwa hivyo mtu akiwa na kazi nyingi, nafasi ya kuomba inakuwa ndo. Sasa ukirudi kwako unaanza kupatiwa hii kazi, unapatiwa ingine, unapatiwa ingine. Ile kanguvu ulitoka naye kwetu kanaenda na Ibilisi, unarudi mahali ulikuwa tu. Wewe unachota mchanga kama mtoi, unaurudisha chini, unachota maji hapo, sijui unafanya nini. Unajikuta ati ile kitu ulikuwa nayo kizuri kimeondolewa, kwa maana una utaratibu ule mnaishi naye na huyo Ibilisi. Hujafahamu ya kwamba usingizi nĩtwĩũge ngoro na twarahũre meciria ma roho, rĩu tũhoe Ngai tũtige toro. Nĩtwĩhũge ngoro na twarahũre meciria ma roho, rĩu tũtige toro ta andũ a gũkũ thĩ, meciria ma toro metagwo kũherithio, twĩhũge na ma. Nĩtwĩhũge ngoro na twarahũre meciria ma roho, rĩu tũhoe Ngai, rĩu tũtige toro ta andũ a gũkũ thĩ, meciria ma toro metagwo kũherithio, twĩhũge na ma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa siyo hiyo njia, wale walipokea roho ya Bwana, muwe ni watu wanaamuka kutoka usingizini. Muwe mnataka, wewe unaomba dakika 20, unasema wewe uko ndani ya roho, ati wewe unataka ujue kuna hiyo lugha tu. Si hivyo. Huyu roho sio hapa duniani. Tuliambia Yesu alisema mimi nitaondoka nitaenda mbinguni. Hiyo neno tulisoma jana. Lakini mahali niendapo hamwezi kufika. Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu ndiyo njia, ndiye ukweli na uzima. Bwana asifiwe. Haya mambo matatu yako ndani ya Yesu. Na huu roho wa Yesu ndio alikuwa anatuongoza kwenda mbinguni. Ukiwa huna roho huwezi kufika kule, lakini hukupewa huo roho wa kulala.
Hujalea kwa maana wewe unaongea na lugha, wewe umefika. Hakuna kitu kama hiyo. Kuongea na lugha katika Watumwa 10 mstari wa 44 ni wa kuonyesha ulipokea roho. Kuongea na lugha ni kitu ya kuonyesha wewe ulipokea roho, lakini sio kupokea roho ni unapokea roho ukiwa uingie vita. Unapokea roho uingie vitani upigane na ibilisi ule adumuo ndani ya moyo wako akijifanya yeye atendie Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe unataka kulala, ujue roho wako utakuwa ukiongea na lugha, lakini roho, uwezo wa roho uliondoka. Kwa maana huyu hakuli chakula ile tunakula, hakuli ugali, hakuli nyama, hakuli chai. Chakula yake ni neno na mao. Anataka mambo mawili, neno na maombi. Ukiwa hujiombei huna nafasi yako, na huyo Ibilisi hataki uwe na hiyo nafasi, anataka akupotoshe kabisa uwe huo. Na ukikosa maombi hutajua dhambi, dhambi zako hutaziona. Ndio naona kuna okay. Kuna mahali ingine nasikia tutaingia. Okay, sasa ile jambo nilikuwa nataka kuongea, huyu roho alikuwa anatuonyesha dhambi zetu. Akiwa alikuwa anatuonyesha dhambi, Yesu akasema ndio nitamuashia na yeye atakuwa akimuongoza kwa njia zote. Akienda akasema nitampatia amani. Nitampatia nini? Amani. Lakini sio amani inapeanwa hapa duniani. Amani yangu ndio nitawape. Amani ya Yesu si kitu si mchanganyiko. Hata wewe unasema huko na amani, na wewe ni mtu ya hasira. Amani gani hiyo? Ni ya dunia. Ukiwa wewe ni mtu ya kukasirika kila wakati, wewe hujui dhambi zako, hujui nini. Ati wewe ukikwazwa ni kahasira tu, matengano tu. Huna amani ya Yesu kama hujui. Amani ya Yesu haichanganyiki. Hata wakati mmoja wewe unakasirika, wakati mwingine sasa lazima, kama vile tulikuwa tunaimba kila hapa, wakati tulikuwa mahali hapa, kila mmoja wetu alikuwa na furaha akirukaruka. Hata wewe unajaribu, hata mimi nilijaribu hata mliniona natupa uzee na kuwa IT, hata yeye huko ni shida, hata yeye uliona huko ni shida. Wapi? Ule alikuwa ananionyesha vile nitaruka ni yule kijana ako pale nyuma. Hai, huyo ndio alikuwa ananionyesha vile nitaruka, na mimi naruka. Naruka, lakini wewe huwezi kuruka hivyo. Wewe ni mzee wa zamani wa miaka 95. Na mimi ni kijana wa IT. Amkuli hapo hapo. Anateleza tu kidogo kidogo na yeye hivi, anateleza kidogo. Yeye anazeeka, lakini mimi ni wa IT. Bendi yako hapo ni mtu ya juzi tu. Joe yako ako 16 na ule ako 95. Bendi yako 95 na Ngugi ni wa IT. Bendi anajaribu kuchukua muhuri hawezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu uwezo ni uwezo wa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie hapa vizuri. Tuangalie hapa vizuri. Amani Yesu alituachia si amani ya hapa ulimwengu. Na kila mtu hapa ndio naona anaingia, wewe umeharibu amani yangu. Nilikuwa na amani, nilikuwa na furaha, lakini wewe unaongea maneno machafu unaharibu roho yangu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuharibu roho yako. Adui yako adumuo ndani ya moyo wako, anazingira hayo mambo yake ndani ya moyo wako. Huyo ndio anakukwaza. Bwana asifiwe. Na ndio mwenye amani ya dunia hii ndiye huyu. Kwa maana unasema nilikuwa na furaha, wewe umeongea machafu, unaharibu roho yangu. Wewe umetenda machafu, unaharibu roho. Hakuna mtu anaweza haribu roho yako. Ule anaharibu roho yako ni adui yako, na anaishi ndani ya moyo wako. Ulipewa, umepokea roho wa Bwana ili uondoe, uharibu hiyo kazi ya Ibilisi ndani ya moyo wako. Unaweza kuharibu namna gani ukiwa wewe unalala?
Bwana asifiwe. Mazao ya usingizi ni mazao maciaro ma roho metagwo maciaro ma toro metagwo kuherithio. Bwana asifiwe. Metagwo kuherithio. Bwana asifiwe. Metagwo kuherithio. Kwa hivyo tuamuke, wewe wa zamani, Bwana asifiwe, na wewe ulipokea jana, tuamuke sisi zote, kanisa uendelee. Brother angekuwa akifanya kazi nyingi sana, hata hungekuwa ukimficha brother, kwa vile watu wanamiminika mahali uendapo, kwa maana sisi tumekusimamia, eh? Ukienda huku unakuta roho zinakubali Bwana kila wakati, lakini sasa unakuta mioyo migumu, kwa maana nasi tuko hapa tukikusaidia. Sisi hatutaki kuomba, hatutaki. Tukikosa maombi, mtakuwa mkiona ule ambaye hafanyi kazi yake ni nani? Ni brother, lakini yeye anajitahidi sana, anaenda hapa, anaenda hapo, anaenda huko kwingine, anaenda huko kwingine. Bwana asifiwe. Lakini baadaye kunapatikana kamoja ama tuwili. Lakini hii ni usingizi uko ndani ya mioyo yetu. Lakini tukiamka tuondoe usingizi kabisa, mtaona kazi ya Bwana vile itaendelea. Hata watakuwa na furaha nyingi. Lakini ile shida iliyomo, hawa akija, wale hawa wageni wakija tena wanakuja kukukwaza, kwa maana wewe umekaa kwa usingizi. Ukiona yeye anaimba kuliko, unamuonea aibu. Wewe ulikuwa ukiimba, unaona anakuja anaimba kuliko wewe. Hai, hata huyu asichukua pande yangu ya ile wimbo nilikuwa nataka kuimba, amechukua. Alichukua gani? Aliimba ile ilikuwa ndani ya roho ya nani? Yake hakuchukua yako, si wewe ndio iko naye yako. Lakini ikiwa ni usingizi, hata yao utakula usingizi wako, utakuta usingizi wako umekupeleka mbali, unakurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amani ya Yesu haishi pamoja na hasira. Usije ukatudanganya. Amani ya Yesu haishi pamoja na hasira na matenga. Hasira ya Yesu, amani ya Yesu inakaa kwa roho ule msafi. Roho msafi. Ukiwa na roho msafi huna adui na yeyote yu. Hakuna mtu nasema naharibu nini ama nachukua wimbo yako, ushuhuda yako ndio ulikuwa unataka kutoa huyo ushuhuda. Si watu wengine wanasema nilikuwa nataka kutoa ushuhuda, huyo anaenda mbele yangu anachukua ushuhuda wangu, anaenda mbele yangu anachukua wimbo wangu. Sasa mimi nabaki bure. Ai, watu wengine wanachukua vipawa vya watu wale wengine. Anachukua kipawa alichukulia wapi? Wewe ulilala. Wakati ulilala wimbo hizo ulikuwa ukiimba, ikabakia wale wanaanza kuchomoka. Wewe usingizi wako unakupatia nini? Matenga. Unaona huyo mwingine ndio anachukua kipawa yako. Hakuna mtu, wewe ndio ulilala kipawa yako ukanyang'anywa. Ukanyang'anywa, ukinyang'anywa unaonea ule ambaye anakuja na yeye akiwa na moto moto wa yeye. Anataka kuruka na kufanya yote ile, lakini na huyo alichukua yote. Angalia wewe uko wapi? Matengano yako badala ya amani ni matenga. Badala ya uwe na furaha nyingi kwa maana umepata msaidizi, unakuwa na shuki, unaona yeye ndiye anakuja kuchukua chochote kile ulikuwa nacho gani? Kila kitu huko nacho ni ya kupewa. Wewe dunia hii hukuleta chochote. Ni kupewa, umepewa. Usimu wa leo kama vile nasimama hapa ni wa kupewa. Vile unaketi hapo ni wa kupewa, hakuna kitu chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amani ya Yesu inakaa kwa wale ambao wanajitakasa. Ule ambaye anajitakasa hajui dhambi za mwenzake. Hajui dhambi za mwenzake. Wewe unajua dhambi za ndugu yako ama dada yako ama yule mnaishi naye. Wewe ni wa Ibilisi. Wewe ni wa Ibilisi. Ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi kazi yake ni matengano. Ukitengana nakwambia huyo ndio anaharibu amani yako. Anachukua amani yako anaichukulia wapi? Hata wewe amka usingizi. Okay. Hayo nifikisha hapo. Kuna maandishi nataka tuangalie. Sisi tuko hapa mahali hapa. Kuna kitu nataka tuongee.
Katika kitabu ya kwanza ya Danieli, nataka ndugu, najua hapo utasoma, kwa maana nataka tuangalie hao watu walichaguliwa na mfalme Nebukadneza wa kutoka Juda. Walikuwa watu wanne, Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa nne. Nataka kwanza soma hapo. Hebu soma kutoka hapo, nataka hapo mwanzo. Danieli 1 kutoka hapo mwanzo.
Katika mwaka wa 3 wa 10 riki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa towashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa mfalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajusi wa hekima, warefu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai alivyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa towashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini asione uso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtatihirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula na ile divai walivyopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne.
Haya, kwanza tukomea hapo. Nataka nirudi nyuma kidogo, mketi chini kwanza. Bwana asifiwe. Nataka tuongee kitu kidogo kwa haya mambo. Kama niliongea hapo mbele, Bwana asifiwe. Mlipokea roho, hata wewe uko na roho wewe mwenyewe. Mtu ako na roho wa Bwana hapa, mkono amepokea roho wa Bwana hapa juu, mikono juu. Ule ameshapokea, si jana. Ule ako na roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Mkono juu. Mkono juu. Ule amepokea nini? Roho wa Bwana. Sinaona ni watu wengi. Hao watu ujue ndio Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe. Watu wametoka wapi? Juda, wakiwa katika nyumba ya mfalme. Bwana asifiwe. Wakiwa ndani ya nyumba ya wapi? Ama wakuu wale walikuwa watu wakubwa huko Yuda. Sasa wewe unasema ni wa Yesu kwa sababu ya roho ule ulipokea kutoka kwa wapi? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hawa watatu hawakukubali kujina na jinsi na chakula ya mfalme. Walisema wapatiwe maji na mtama. Kwa siku ngapi? Siku 10. Bwana asifiwe. Ile siku ilifika, ule alikuwa anaagizwa awapee hiyo divai na chakula ya mfalme, akaja akawajaribu, akakuta mili yao ilikuwa mikubwa na nyuso zao zilikuwa safi kabisa kuliko wale wanakula chakula ya mfalme. Bwana asifiwe. Bwana apatiwe sifa. Huyu nataka tuone mahali pale, ndio tukasema ya kwamba, nikaambia nyinyi wote, mtu ameshapokea roho wa Bwana ainue mkono wapi? Ainue mkono wake juu. Sasa wewe, ile kitu inafanya urudi nyuma, kwa maana wewe unataka kula chakula ya mfalme. Wewe unataka ule chakula ya mfalme na unywe divai ya nani? Yesu hakuwa na wakati wa kula, alikuwa analala mlima wa Mzaituni. Leo unajifananisha na nani? Usijifananishe na mimi, usijifananishe na ndugu ama yeyote ule, usijifananishe na Ngugi ama yeyote ule. Jifananishe na Yesu. Kwa hivyo hawa hawakukubali kula chakula ya nani? Ya mfalme, kwa maana ilikuwa itawanajisi. Wakae ni watu wanakaa kwa raha na starehe, lakini hawa walijua kuna kitu wako nacho wamepewa na nani? Na Mungu kutoka juu. Wako na kitu kingine, si hii ya dunia hii. Wako na kitu kingine, na hiyo kitu haipatikani hapa dunia. Alafu ndio wakajifunga. Hii siku 10 ni kujifunga, alijifunga kama mjui. Bwana asifiwe. Mungu akawabadilisha kabisa siku hii 10, akawapatia uso safi kabisa na mili yao ikanene kwa siku ngapi? 10. Bwana asifiwe. Sikwambii uende siku 10, mimi sikwambii hivyo. Wewe utajua wewe mwenyewe, ndio uko na roho, uko na roho wa Bwana. Mimi sikwambii utaenda siku ngapi. Wewe ndio unataka uzima wa yeye. Bwana asifiwe. Wewe ndio unataka uzima, lakini wewe ujue uko na roho wa nani? Ule ambao hakuongozi kwenda kutafuta Yesu, anakuongoza kutafuta mambo ya ulimwengu, na ulimwengu yote yako na mwisho. Kwa maana uwe na nini ama nini utaiacha. Bwana asifiwe. Ile kitu ulikuwa unafagilia hapa duniani itakuwa ya watu wengine, lakini wewe ulisahau na uzima wa milele, ulisahau na uzima wa milele, ukaingilia mambo ya dunia. Ya dunia yote. Hapo sijamaliza ndugu, hebu tuende katika Timotheo kwanza 4 mstari wa 8. Lakini tuko hapo kwa Danieli.
Ah, In the book of Timothy, first book of Timothy chapter 4 and verse 8. And I read. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwa kuwapo baadaye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe na apatiwe si.
Sifa.
Ukiwa wewe ile kazi uko nayo ni ya kupatia mwili wako nguvu tu, hii nguo ni wa muda tu kidogo, ni wa muda kidogo, lakini ule ambaye anajisoesha kwa ule uko na faida wakati huu. Bwana asifiwe. Kwa maana kwa roho utajiri na utajiri udumuo na haki, utajiri udumuo na haki utapokea ukiwa wewe unajitahidi kwa utauwa wa Bwana. Lakini ukiwa wewe kazi yako ni ya kutengeneza mwili kama vile hawa Shadraka na Meshaki walikataa, lakini wewe unajisoesha katika hiyo hali. Hiyo ina manufaa wakati mdogo sana. Ni wakati huo unajiona huko na kujiona vile tunajiona. Ukiwa wewe hutoi jitihada zako za kupeana mwili wako, kwa maana lazima ujikane ili uweze kuweka kutenda mapenzi ya Bwana. Lakini ukiwa hujikani, unataka kutenda unajizoesha kutenda ya mwili, hiyo ni ya manufaa kidogo tu, ni ya muda kidogo, na hakuna kitu utakuta baadaye. Kwa maana wakati ule tunasoma habari ya Lazaro na tajiri, tunakuta wakati ule Lazaro alikuwa katika kifuani cha Abraham, naye huyu tajiri alikuwa wapi? Kwa moto. Huko alikumbusha, akaambiwa, kumbuka wakati ulikuwa duniani mambo yako yalikuwa mazuri yote, lakini Lazaro alikuwa mtu ako na shida nyingi, alikuwa na vinonda, alikuwa na keto pale kwa geti ya huyo mkubwa, na maumbo ndio alikuwa akilamba amine vinonda vyake. Lakini wakati ule kifo ikaja kwa huyu Lazaro na ikaja kwa ule tajiri. Lakini tajiri alikumbushwa, akaambiwa, kumbuka wakati ule ulikuwa duniani, na akakumbuka. Lakini wakati ule alikumbuka, uchungu ule ulikuwa na waka ndani ya kinywa chake haukuisha, kwa sababu ya zile pesa alikuwa nazo duniani, ile nguo alikuwa kifaa ya katani hapa duniani haikumsaidia chochote kile. Lakini alitaka tone moja tu kutoka kwa Abraham, kwa Lazaro, ampatie Abraham, ambia hiyo rafiki yako hapo, nataka tone moja tu iweze kuniondolea uchungu niko, kwa maana kinywa changu kinakaa moto. Ndio akakumbushwa. Lakini hakuna neema ama wema ulitoka duniani kwa ule utajiri ule huyu tajiri alikuwa nao. Hakuna kitu kilitoka duniani kimsaidia kupoesha ulimi wake. Na alikuwa na hitaji tu tone moja tu, lakini hakupata. Bwana asifiwe. Kwa vile hakupata, yeye akasema, Abraham, ambia enda huko, tumana kule chini, niko na ndugu wangu watano wahubiriwe ni mtu kutoka huko mbinguni. Abraham akaambia, kuna Musa na Haruni huko. Wakikataa kuwasikiliza, hata tukituma malaika hawatasema shindwe shetani. Hata wewe unajua hivyo. Sasa uko mahali hapa, ukuja na roho ya mwingine, ulikuja wewe hata wewe ukijitikisa kichwa unasikia unabeba ya mwingine ama ni yako. Ikiwa ni wewe uko hapa, sikiza neno likukomboe. Kwa hivyo turudi mahali pale.
Wale watu hawa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sitaki sasa tufuatilie hapo, nataka twende pale mwisho, sijui ni 46 mahali wakati walimaliza miaka mitatu ikaisha. Wakati miaka hiyo mitatu iliisha, ule mkubwa wao walienda akawapeleka mbele ya mfalme, kwa maana waliishi miaka mitatu. Hao watu walikuwa na maarifa ya aina yote kuliko wale walikuwa mara 10 kuliko wale walikuwa huko wakina Wakalidei. Nataka unisomee hapo, sijui ni 46 ama
Na chini.
na okay. Soma.
Naye sasa tumerudi kwa Danieli wenye mtakuwa wanatufuatilia. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Bwana asifiwe. Hawa ni watu, ni wale tu wale watu wanne. Wakati walikaa katika, walisema hawataki kukula chakula ya mfalme ama divai. Walienda wakaishi pamoja na Mungu wao, wakapatiwa hekima na ufahamu mara 10 kuliko watu wengine hao wengine wote wa Babylon. Wakaonekana kwa bidhaa, hawa ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Twaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia itho agatũguũranĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ, to rũhuho ruonangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, ciotemanĩtio njeno mũmĩũĩ, amu Ngai ona hakwa ndahakĩkaga. Twĩgũithie ithuothe, twĩhumbĩire ngũnia nginya ikũmĩre, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, ngũnia nginya ikũmĩre, ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, no akamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio ũtarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, no akamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio ũtarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Twĩgũithie ithuo, twĩgũithie mbere Ngai witũ, humbĩte nginya ikũmĩre, thaithe tũgĩitaga maithori, ngũnia nginya ikũmĩre, twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, no akamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio ũtarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima utende, lakini sikuambia watu kama Wafarisayo. Kuna mahali tulikuwa, I don't know whether it 23, mara 23 mahali hapo. Ati hao wanabebesha watu mizigo mizito, lakini hata kidole Hao wenyewe hatuweki ati usaidie mwenzako kuinua ule mzigo, lakini wewe ndio naambiwa hivyo. Neno la Bwana linasema hivyo. Si wa hapo. Neno la Bwana linasema hivyo wewe. Lakini wewe hiyo ni yako. Lakini hata kidole hawezi kujaribu, hataki kubebesha mwenzake yule mzigo amuinulie, lakini anamwambia neno linasema hii, hiyo neno wewe usiguze. Lakini hiyo neno si yangu. Inasema ni ya hakuna kitu kama hiyo. No nginya wambe wike ũcoke ũrutane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie hapa. Ila kitu inatukosesha na tunakuwa watu wa mtimo kila wakati tunakuwa watu wa mtimo, kwa maana we hutaki soma hapa hii maandishi 66 hapo basi tu. Okay. Hata hapo ndio nitamalizia.
1 2. Isaiah chapter 66 and verses 2. And I read. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Bwana asifiwe. Huyo Mungu anatafuta mtu kama huyo, atetemekae akisikia neno la nani? La Bwana. Atetemekae. Huwezi kutetemeka ukisikia neno la Bwana ukiwa amani ile uko nayo ni ile ya dunia, kwa maana dunia ni matengano na takataka ile ingine yote. Lakini huyu mtu ni mtu wako ndani ya roho ya Bwana, akitekeleza yote ya Bwana kulingana na mipangilio ile anapewa na Roho Mtakatifu ule alipewa, naye anampatia chakula kinamtosha wakati wowote. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa si hivyo, hii maandishi tutakuwa tukiyasoma na kuwaacha, hatuyasomi tusaidie, lakini neno la Bwana liko na usi. Yesu akasema moja tu ikiwa ndani ya roho yako, hiyo itakuokoa. Lakini ndani ya roho itakaa wapi? Na huko ndio shoo ya waina. Roho zetu ndio shoo ya nani? Ya waina. Na ulipewa roho aharibu hiyo kazi yote, aondoe hiyo uchafu yote ya ibilisi ndani ya roho yako. Ukiondoa usingizi hutakuwa ukiupata. Utakuwa ukiomba Mungu akupatie usingizi angalau kadogo. Bwana asifiwe, angalau kadogo. Lakini wakati huu wewe unajihisi, unajua tu wewe ukifunga macho, hata hutakiwi kufunga macho, hata ukikaa hivi unakuta wewe umelala. Hutakiwi ati wewe ufunge macho ili ulale. Unakaa hivi unakuta macho imefunika. Ikiwa hivyo sasa, ule Yesu mtu ule anatafuta atampata kutoka wapi? Ile injili tunasema tunataka tuhubiri ijulikane dunia kote. Wasimamizi wale wanasimamia pasta ni kina nani? Na mnataka pasta afanye hiyo kazi hiyo, aombe, alale akiomba, na nyinyi mlale mking'orota. Hata hiyo ndio roho wa Bwana. Hata wewe utaniambia Bwana ambariki na mtendee mema.
Amen.